Si wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Taratibu za Kiislamu. Walikuwa wengi wanagawa bila kufuata taratibu za Kiislamu, wachache wanataka wafuate taratibu za Kiislamu. Je, wanafaa kuchukua hiyo mirathi au kususia
Wanafaa kuchukua au?
au wasusie? Inafaa wao wachukue mirathi kwa kuwa wenzao ni wengi wamewazidi nguvu, au inafaa wao waache wasichukue hiyo mirathi kwa sababu wao wanataka wagawe Kiislamu, alafu imeshindikana, wenzao wengi wanagawa kwa mfumo ambao sio wa Kiislamu?
Tumekupata. Na swali lingine?
Hapana, kwa leo ni hilo tu.
Asante, asante. Naam, ni ndugu yetu Jafari huyo kutoka Chalinze. Laini yetu iko wazi mtazamaji, kupitia nambari ambazo zipo kwenye runinga yako tupigie moja kwa moja kupitia simu yako, lakini vile vile wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Umu Hidaya kutoka Mtwara.
Samahani, nani?
Napenda kuuliza hivi,
Naam.
eti ni kama mume na mke wameshakubaliana kufunga ndoa na mume mkakubaliana kwa mahali mlokubaliana, lakini siku ya ndoa mume analeta neno la mkopo, anakopa bila kukubaliana. Yaani ile siku ikifika ya ndoa hutuba anataka kupita, analeta neno, anasema sina hela hata 100, naomba ndoa ipite, nitakupa kesho. Lakini kwa bahati mbaya kesho inapita, kesho kutwa inapita, mpaka mwezi, mpaka miezi. Je, hiyo ndoa inakuwa inasihi? Na wakati wewe mwanamke bado mahali yako unahitaji, lakini yeye bado hatoi, inaweza kupita mpaka mwaka. Je, hapo ndoa inakuwa inasihi au ni nini?
Asante. Una swali lingine?
Na
Una swali lingine?
hapana, ni hilo tu.
Asante. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi ni Uliza Ujibiwe. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaykum. Warahmatullahi wabarakatuh. Jali Sheikh.
Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Niliuliza swali siku moja. Mimi ni Abu Musa, niko Tanga.
Hanifa.
Hello.
Naam, swali lako.
Swali ni kwamba niuliza swali siku moja kuhusu mtu ambaye ametoa nadhiri alafu hajitekeleza. Sasa katika hukumu yake ukajibu kwamba huyu mtu alishi watu 10. Sasa anakusanya au anawapa kale kwa huko.
Aha.
Swali la kwanza hilo.
Aha.
Na la pili nalo, kwa mfano nimegundua ni katika udhu kuna sehemu haijaingia maji katika mguu, lakini nishafika msikitini. Je, nikirudi kutia udhu tena naanza moja au namalizia huo mguu?
Asante. Una swali lingine?
Ni hayo Sheikh.
Naam, kipindi ni Uliza Ujibiwe. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Bila shaka ni Yahya Hassan Muhammad huyu kutoka Mombasa. Karibu Yahya Hassan.
Sadaqta. Shukran Sheikh. Sasa Sheikh, swali langu la kwanza,
Ndio.
kuna baadhi ya misikiti baada ya kushakumaliza kuswali huwa kuna somo nyiradi kwa sauti, watu wanarejelea rejelea nyiradi za kwa sauti tuseme, lakini kuna kauli zinasema kwamba mtu akishamaliza kuswali hakuna kusoma nyiradi kwa sauti, asome kimya kimya. Lakini Sheikh, naona katika ile kusoma kwa sauti huwa tunajifunza nyiradi nyingine kwa ambazo huzijui. Kwa mfano hasa ile kurejelea rejelea huwa unapata kama kujifunza katika ile kusikiza ile nyiradi, unapata Sheikh.
Naam, nakupata.
Sasa swali langu sasa ni je, kauli gani ambayo imethibiti kwamba je tusome kimya kimya au kwa kusoma kwa sauti? Maana kwa sababu kusoma kwa sauti pia kuna faida yake pia. Na kuomba Sheikh atupe mwongozo Sheikh. Swali langu la pili
Naam,
kuhusu huyu fisi Sheikh. Nimesoma kauli nyingine nasema fisi afaa kula. Kauli nyingine nasema fisi afai kuliwa kwa sababu atumia kucha na atumia meno katika kuwinda kwake. Sasa Sheikh, wewe tunakuomba tupe mwongozo kuhusu ikhtilafi Sheikh. Unipata hapo Sheikh?
na nimekupata.
Shukran wa jazakallahu khair.
Naam, ni Yahya Hassan Muhammad huyo kutoka kule Mombasa na maswali yake mawili. Kipindi ni Uliza Ujibiwe kupitia hapa Africa TV kinakupa nafasi kupitia nambari ambazo zipo kwenye runinga yako uweze kutupigia na kuuliza swali lako. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Halo, asalamu alaikum. Naitwa Mwanahamisi kutoka Dar es Salaam.
Bwana Hamis, karibu.
Nina swali na kuulize.
Naam.
Eh?
Naam, muuliza swali lako Bwana Hamisi.
Nauliza hivi, eti mtoto wa Kiislamu anatakiwa akapige kura?
Muislamu.
Eti mtoto wa Kiislamu anatakiwa akapige kura?
Una swali lingine?
Eh?
Una swali lingine?
Yaani mtoto wa Kiislamu anatakiwa akapige kura?
Naam, nimekupata. Una swali lingine?
Kuna mwingine naye anataka kuuliza.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani?
Naam, naitwa Malaiki.
Maraisi.
Malaiki.
Naam.
Nipo Dar es Salaam. Mi swali langu nataka kuuliza,
Ndio. Naam, muuliza swali lako marais.
Swali langu kwamba ni ipi hukumu ya mtu ambaye mwenye kujinyonga, mwenye kujikata koo mwenyewe, mwenye kujikata koo mwenyewe, mtu mwenye kujinyonga, hukumu yake? Alafu vile vile kwa nini wanasema kwamba mtu akishajinyonga kwamba Allah vivyo tena anamwadhibu, kwamba anasema kwamba anakuwa mwenye kuadhibiwa kwa sababu ajikate nafsi yake, wakati wanatuambia kwamba ile inakuwa ni kadari zake Allah, tumesikia mja wake kila mja anakufa kwa kutokana
Marais,
yani wanasema kwamba mtu anakufa kwa sababu kadari zake Allah zikishapita, kwamba umauti mtu unamfika. Sasa yule mtu aliojinyonga kajinyonga, je, kwa nini ukuta
naona marais ametoweka, atoa nafasi kwa mtu mwingine. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alo.
Salamu alaykum.
Alo.
Mtazamaji, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi? Mtazamaji? Mtazamaji, salamu alaykum. Naona huyu pengine hayupo tayari au hatusikizani. Kipindi ni Uliza Ujibiwe kupitia hapa Africa TV, kupitia nambari ambazo ziko kwenye runinga yako. Tuna simu mbili hivi, simu mbili ambazo zitatukamilishia sehemu yetu ya kwanza. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi shekhe.
Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh shekhe.
Mtazamaji, assalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi? Mtazamaji, assalamu alaykum. Naona huyu yupo tayari, nafasi kwa mtu mwingine. Naam, kwa simu hiyo tunapata mapumziko mafupi na kisha tutarudi hapa kwa ajili ya kujibu masuala yenu insha Allah.
Sana ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Africa TV kwa mara nyingine tena tunakukaribisha katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Na kipindi cha sasa ni wakati wa kupitia masuala yenu kwa ajili ya kupatia majibu. Leo hii tulianza na ndugu yetu Jafari kutoka kule Chalinze. Anaulizia kwamba iwapo kwamba kumetokezea watu wanarithi, lakini katika kurithi wako ambao wanataka kurithi kwa sheria ya Kiislamu na wako ambao wanaona kwamba hataki kurithi kwa sheria ya Kiislamu. Sasa nini afanye huyu ambaye anataka kurithi kwa sheria ya Kiislamu dhidi ya wale ambao hawataki kurithi kwa sheria ya Kiislamu? Tunajibu kwa swala hili kwamba kuna mirathi mara nyingi sana nchi ndio zinakuwa zinafikia maamuzi ya kutoa sheria gani itumike. Katika nchi kama mfano Tanzania kuna kurithi kwa sheria ambazo zimetungwa na bunge, kuna kurithi kwa sheria ambazo kwamba zinazo za Kiislamu, na kuna kumbuka kwamba vile vile za baadhi ya mila. Sasa watu ambao kwamba ni Waislamu Na wanaokubali kwamba wao ni Waislamu huwa wanaelekea katika kurithi kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Kwa hiyo ikawa ni kama mtu ambaye kwamba uko Chalinze, basi hakikisheni kwamba iwapo kwamba kuna baadhi ya wenzenu hawataki kurithi kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, basi hilo lifikisheni kwenye vyombo vya Kiislamu hatua ya mwanzo, ili liweze kufikia hatua ya maamuzi kutoka kwenye hivyo vyombo vya sheria vya Kiislamu. Tuweze kutambua hawa ambao kwamba anasema kwamba hawataki kurithi kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, hawataki kurithi kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Je, huyo anamrithi ni Muislamu? Kwa ni Muislamu huyo anamrithi. Basi kama ni Muislamu, wao wakikataa kurithi kwa sheria ya Kiislamu, asili ni kwamba hawatostahiki kurithi. Hii ndio hivyo, kwa sababu iwapo kwamba wao huyu wanamrithi na sababu zinazopelekea kurithi kwamba wao, kwa sababu mirathi ni sheria, na katika Uislamu ni sheria imekamilika kabisa kwamba ni nani anarithi, akiwepo nani anarithi nani, anarithi nani. Huu ni utaratibu ambao umewepo katika sheria ya Kiislamu. Sasa iwapo kwamba kuna mtu hataki kurithi, yeye anataka kurithi kwa sheria gani, na hiyo sheria hiyo inamueleza vipi kuweza kurithi, kumrithi huyo ambaye nyinyi mnazungumza kumrithi. Kwa hiyo hilo swala lifikisheni kwenye vyombo vya Kiislamu, taasisi za Kiislamu ziweze kuchukua hatua na kuona namna gani watalipatia ufumbuzi. Hilo ndio jawabu la awali. Hapo kwamba itakuwa imeshindikana, pengine wametumia nguvu za ziada, pengine hata hivyo vyombo vikashindwa kufikia maamuzi, na baadhi wakati huwa kuna baadhi ya wanasheria katika nchi, kuna baadhi ya wanasheria ambao si waadilifu. Inapofikia mahala ambapo kwamba sheria Tanzania kwa mfano inatambua kwamba kuna sheria za Kiislamu za kurithi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, na hii inawahusu Waislamu na wako wanaorithi kwa ajili ya kwa kusubiri mila yao. Sasa watu ambao kwamba tayari ni Waislamu wamefungiwa baba yao au mzazi, wamefunga ndoa kwa Uislamu, anayethibitisha nasaba yao inathibitishwa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, halafu hawataki kurithi Kiislamu hawa, iwapo kwamba kuna mwanasheria ambaye kwamba bado atawarithisha kinyume, maana yake huyu mwanasheria si mwadilifu. Kwa hiyo lifikisheni hilo kwenye vyombo vya Kiislamu, fikisheni kwenye vyombo vya Kiislamu, na vyombo hivyo vya Kiislamu vitajua namna gani ya kuchukua hatua juu ya watu wa namna kama hiyo. Lakini wapo kwamba imefika kwamba imeshindikana kabisa, basi msikose kile ambacho kwamba pengine mtakipata katika huko kurithi. Iwapo kwamba mtarithi tu zaidi ya mnachostahiki, zaidi mnachostahiki kulingana na hiyo sheria ambayo itakuwa imerithishwa, msichukue hicho zaidi, chukueni ile mlichokuwa mnachostahiki. Iwapo kwamba mtapunjika kutokana na hiyo sheria itakayorithishwa na mkupata nguvu ya kuweza kufuata sheria ya Kiislamu, basi kubalini, chukueni hicho kichache na hivyo vingine ambao kwamba watakuwa wamechukua hali ya kuwa kijinasibisha na Uislamu, na kwamba wao wanaukana Uislamu, kwa sababu wanapokana sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake wanakana na huo Uislamu wenyewe. Kwa hiyo iwapo kwamba watakuwa wao wamekana hilo, basi chukueni hicho kidogo ambacho kwamba mtakuwa mmekipata, na hiyo kilichobaki kwenye dhulma hiyo, basi watakuja kuwalipa siku ya Kiyama. Niseme hilo kwa kulingana na swala lako inshallah. Ummu Hidaya kutoka kule Mtwara anaulizia kwamba iwapo kwamba mtu mwanamke imekubaliana mwanamume na mwanamke wamekubaliana kuoana kwa mahari ambao wamekubaliana, lakini sasa ikafika siku ile ya ndoa mume akasema kwamba mahari hana uwezo wa kulipa siku hiyo, hakuyatoa siku hiyo, atayatoa baadaye. Sasa anauliza kwamba iwapo kwamba ndoa imefungwa na hali ya kuwa hayo mahari bado hayajatolewa na kwa muda mrefu, basi je, ndoa itakuwa ni sahihi? Tunajibu kusema kwamba katika ndoa mahari ni jambo la lazima. Mahari ni jambo la lazima. Mahari ni jambo la lazima kwamba ndoa lazima iambatane na mahari. Ndoa ni lazima iambatane na mahari. Sasa mahari lakini sio lazima yatolewe siku ya ndoa.
Sio lazima yatolewe siku ya ndoa. Yanaweza yakatolewa siku ya ndoa, yanaweza yakatolewa baada ya watu wakuwa wameshafunga ndoa. Kwa hiyo iwapo kwamba mahari yatatolewa baada ya kuwa watu wameshafunga ndoa, basi pia maadamu mmekubaliana kuoana kwa mahari, bado ndoa hiyo ni sahihi. So kuwa tu sasa hilo la kwamba mimi nitatoa mahari baada ya muda fulani, inapaswa kwamba likubalike kabla ya kufungwa ndoa, kwamba mimi nitatoa mahari, lakini mahari haya sitoyatoa wakati huu, nitatoa baada ya muda fulani. Kwa hiyo hilo linatakikana kwamba lipatikane kabla ya ndoa. Lakini ndoa inaweza ikafungwa pasi na mahari kutolewa kwa wakati huo lakini lazima kwamba iwe imekusudiwa kwamba ndoa hiyo ifungwe kwa kupatikana mahari. Hili ni jambo ambalo kwamba linalopaswa kuzingatiwa. Swala la ndugu yetu Hanifa kutoka kule Tanga anaulizia kwamba tuliulizia kuhusiana na kafara ya nadhiri. Nadhiri mtu ambaye kwamba aliweka nadhiri lakini akawa ameshindwa kutekeleza nadhiri ile. Tukaelezea hukumu zake kwamba ni kafara ya kiapo, ambapo kwamba atatakikana kuwalisha maskini 10, atatakikana au awavishe au aache huru mtumwa. Sasa naulizia kwamba pale ambapo kwamba ataamua kuwalisha, je, ni akusanye tu wale chakula aondoke? Tunajibu kusema kwamba inachohitajika ni kwamba awape chakula cha kuwatosha siku mzima, cha kuwatosha siku mzima, watosha siku mzima. Kwa hiyo wape chakula watu hao, wale hicho chakula ili waweze kupata iwe umetekeleza hiyo kafara ya nadhiri yako. Wape chakula waweze kula chakula ambacho kwamba kitakuwa kinaambatana na mlo kamili. Tunasema kwamba mlo kamili, kwa ni chakula pamoja na mboga yake. Kwa hiyo wape hicho ambacho kwamba kitakuwa kinatosheleza inshallah. Anaulizia vile vile swali lake la pili, iwapo kwamba itakuwa mtu amechukua udhu lakini akagundua kwamba kuna sehemu ya mguu, baada ya kufika msikitini akagundua kwamba kuna sehemu ya mguu haikupata maji. Sasa je, inatakikana kwamba aanze tena kuchukua udhu au inatosheleza kuosha hiyo sehemu ambayo kwamba ya mguu ambao sehemu ambayo haikupata maji katika mguu? Tunajua kusema kwamba sahihi ni kwamba utaosha tu mguu wako, utaosha mguu wako na udhu huo utakuwa umekamilika. Baada ya hapo tuna ndugu yetu Yahya Hassan. Yahya Hassan kutoka Mombasa nchini Kenya. Yeye anaulizia, anasema kwamba kuna kauli amekuwa akisikia kwamba inasema kwamba hakuna si sahihi kwamba wakati baada ya kumalizika kusali basi haifai kunyanyua sauti kwa kuleta nyiradi. Jambo hilo halikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajibu kusema kwamba kuiweka sura ya namna kama hiyo inakuwa sio sahihi. Kuweka sura ya namna kama hiyo sio sahihi, kusema kwamba hakukuwa na kuleta dhikri kwa sauti. Hapana, ilikuwepo kuleta dhikri kwa sauti kama ambavyo kwamba imethibitishwa na baadhi ya masahaba kwamba ilikuwa wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kukisikikana unyanyuaji wa sauti katika dhikri. Kwa hiyo swala la kunyanyua sauti katika adhkari ni jambo ambalo lilikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mujarrad wa kunyanyua hili lilikuwepo. Ama utaratibu huu wa kwamba anasimama mmoja subhanallah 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 alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, hivi ni vitu ambavyo ndivyo ambavyo pengine vinavyokusudiwa kwamba havikuwepo. Hakukuwa na utaratibu huo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa sasa anaanza, au mtu halete adhkari anasubiri kwanza kwamba imamu aseme subhanallah na yeye ndio aseme subhanallah, alhamdulillah na ndio anasema alhamdulillah. Hili halikuwepo katika wakati wa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo kwamba halikuwepo, lakini kunyanyua sauti kulikuwepo. Kwa hiyo kusikizikana baadhi ya wakati kunyanyua sauti basi ni jambo ambalo kwamba alikuwepo katika Bwana Mtume, na mtu kufanya hivyo hakutokuwa na kosa. Na ndio maana baadhi ya wanazuoni wanaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo lisifanyike siku zote, kwamba siku zote mtu ananyanyua sauti, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona kwamba alifanya hivyo katika sura ya kufundisha kwamba dhikri fulani inaletwa wakati huo. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wanaona kwamba iwapo kwamba mtu msikitini ataleta kwa kipindi fulani kwa ajili ya kufundisha, na ndio mashuhuri katika madhhabu ya Shafia, basi hakutokuwa na tatizo kufanya hivyo, lakini isiwe ni jambo ambalo kwamba sasa ni la kudumu kiasi ambacho kwamba hata unajikuta kwamba ile sura ya kuleta dhikri nayo inakuwa sasa na muundo fulani, muundo ambao haukuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu utaratibu wa kwamba lau kama watu watakuwa wanachukua muda fulani hivi imamu kwa ajili ya kufundisha analeta azkari kwa sauti, hakutokuwa na ubaya katika hilo, lakini baadaye anasitisha iwapo kwamba kumetokezea hasa pengine wakati pengine katika vipindi vile ambapo kunakuwa na watu ambao mara nyingi ni wageni. Kwa mfano kipindi cha Ramadhani anawafundisha watu azkari kwa ukamilifu, kwa sababu inafika mahali leo hii unamkuta kwamba imamu akiwa na haraka zake, basi akiacha kuleta azkari, basi unamsikia tu kwamba anatia fatiha, anasoma dua, anaondoka, na watu wote wanaacha kuleta azkari. Hapana, hapana, inawezekana kwamba imamu asilete azkari baada ya sala pale, lakini maamuma wanao fursa ya kuleta azkari. Sasa iwapo kwamba wanasubiri kwamba mpaka imamu alete dhikri, huku kutaleta tatizo. Lakini iwapo kwamba itapatikana kwa muda fulani kama kufundisha, basi halitokuwa na tatizo kufanya hivyo, lakini isiwe kwamba ni jambo la kuendeleza siku zote. Swali la pili anaulizia Hasan kuhusiana na huyu mnyama fisi. Anasema kwamba amekuwa akisikika wakisema baadhi wanazuoni kwamba ni halali, na wengine wakisema kwamba ni haramu kwa sababu anawinda kwa kutumia kucha makucha kwa kutumia makucha nani, kutumia chonge zake, kutumia chonge zake. Tunajibu kusema kwamba imekuja hadithi ambayo kwamba wanazuoni wametegemea ni hoja ya kuelezea kwamba huyu mnyama fisi ambaye anamuita dhab kwamba ni halali. Aliliwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwakataza watu kumla mnyama huyo. Kwa hiyo iwapo kwamba watakuwa watu wanakula, na ndio hiyo maarufu katika madhhabu ya Shafia na vile vile madhhabu ya Hanabila. Nadhani katika kumbukumbu zangu ambao kwamba wanaona kwamba ni makuruhu ni madhhabu ya Imamu Maliki, na vile vile kama sikosei katika madhhabu ya Imamu Abi Hanifa, lakini mashuhuri katika madhhabu ya Shafia na Hanabila ni kwamba ni halali kuliwa mnyama huyo. Mwanahamisi kutoka Mwanahamisi anaulizia kwamba je, ni halali kwa Muislamu kupiga kura? Je, au Muislamu anatakiwa kupiga kura? Tunajibu kusema kwamba naam, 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 Muislamu anatakiwa kwamba apige kura, apige kura, apige kura. Na hapa tutanabahishe jambo la kwanza, tutanabahishe kwamba suala la kupiga kura, mimi huwa ninazungumza kwamba hakuna katika ulimwengu sheria ambayo inaelekeza kupiga kura kama ilivyo katika sheria ya Kiislamu. Hakuna sheria katika ulimwengu ambayo umeweka utaratibu wa kupiga kura kama ilivyo katika sheria ya Kiislamu. Kila eneo ambalo kwamba watu wanalingana haki, zinalingana haki, wanalingana sifa, basi Uislamu unataka kwamba kupiga kura. Mtu yapo kwamba mume ana wake wawili kwa mfano, au zaidi ya mmoja, anataka kusafiri na mke wake, hatochagua tu kwamba nisafiri na mke fulani, anatakikana kwamba apige kura. Itakayetoka kura yake huyo ndio atasafiri naye. Bali kupiga kura hata katika uimamu, kwamba tunataka kuchagua imamu, ikifika mahala ambapo tuna watu ambao wanalingana kwa sifa, Basi kinachofuata ni kupiga kura. Atakayepigiwa kura basi huyo ndiye ambaye atakuwa imamu. Kwa hiyo na maeneo mbalimbali yanahimizwa kupiga kura. Sasa kupiga kura hizi ambazo tunazifanya za kuchagua viongozi, ni Waislamu wanapaswa kwamba kushiriki na kwa nguvu zote. Waislamu wanapaswa kwamba kushiriki kwa nguvu zote. Iwapo kwamba kupatikana viongozi katika maeneo hayo wanapatikana kwa kupiga kura. Kwa sababu iwapo kwamba wataacha kupiga kura, maana yake kwamba wasiokuwa Waislamu watachagua viongozi ambao iwapo kwamba watu hao wanapenda ulevi, watachagua kiongozi ambaye ni mpenzi wa ulevi, ili nao wapate fursa nzuri zaidi ya kuendeleza ulevi. Iwapo kwamba watachagua kulingana na yule ambaye anaendana na matakwa yao. Lakini Muislamu atakapopiga kura, atapiga kura ima kuchagua mtu ambaye ni mwadilifu zaidi, au wanaweza kupiga kura katika eneo ambalo kwamba pengine watu wote si waadilifu, wote wanaogombania si waadilifu, bado Waislamu wapige kura kutafuta ambaye kwamba madhara yake ni madogo kuliko madhara ya mwingine. Katika mtazamo wa kibinadamu kwamba hawa wawili wote wana madhara, lakini huyu madhara yake yanaweza kupelekea kufa mtu, na huyu madhara yake yanapelekea kwamba kupata madhara katika viungo vyake. Kwa hiyo mchague ambaye anaweza kusababisha madhara ya kuwaumiza viungo, lakini akawa mtu hafi. Naomba tuelewane kwamba maeneo yote haya ni maeneo ambayo kwamba Muislamu anatakikana kwamba apige kura. Tuna kanuni katika sheria kwamba yurtakabu akhafu dhararain, iwapo kwamba kuna madhara mawili makubwa, na haya madhara haya mawili hakuna njia ya kuepuka yote mawili, hakuna njia ya kuepuka yote mawili, basi wewe vaana na hili dogo, uache lile kubwa. Jikinge na kubwa kwa kuvaa hili dogo. Hili ni kitu ambacho kwamba kanuni katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo ikifika mahala ambapo kwamba kuna vyama pengine katika vyama vya kisiasa, kunaona kwamba kuna vyama ambapo kwamba mrengo wao ni wa kuonea zaidi Waislamu, basi tafuteni ambao wana nafuu kidogo, muwaunge mkono, wawashinde wale ambao madhara yao ni makubwa zaidi. Ni vitu ambavyo kwamba kwa hiyo Waislamu wanapaswa kwamba kujitokeza katika maeneo mbalimbali kupiga kura, ima kwa kuchagua mtu ambaye kwamba ni mwadilifu, ima iwapo kwamba hakuna mwadilifu, kwa kuchagua mtu ambaye kwamba wanatarajia kwamba madhara yake ni madogo kuliko mwingine ambaye akipata uongozi madhara yake atakuwa ni makubwa zaidi. Mote humo ni maeneo ambayo kwamba Muislamu atatakikana kupiga kura. Ndugu yetu Marais anaulizia kwamba nini hukumu ya kujinyonga katika Uislamu? Hukumu ya kujinyonga ni haramu. Ni haramu mtu kujinyonga katika hali za namna yoyote ile, na namna yoyote ile. Bali Uislamu umekataza hata mtu kuomba afe, kutamani kifo, kwamba afe kwa sababu amepata matatizo, basi sasa atamani kwamba afe. La, asitamani. Ikiwa kwamba hakuna budi, basi amwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu nihuishe kama uhai una kheri nami, na nifishe iwapo kwamba kufa kuna kheri nami. Hilo ndio mwisho upeo wa kuweza kusema. Lakini usifike mahali unasema kwamba kwa haya ndio yaliyonikuta sasa, Mwenyezi Mungu niufishe. Hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Kwa hiyo unachotakikana kukifanya wewe si mtu kujisogezea, na Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kwamba wala tulku biaidikum ila tahaluka, msije mkapelekea kuangamiza nafsi zenu, msije mkapelekea kuangamiza nafsi zenu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu yeyote yule ambaye Atajisababishia kifo kwa kitu chochote kile, miongoni mwa adhabu atakazoadhibiwa atakuwa siku zote akiadhibiwa kwa hiyo namna ambayo aliyojiulia. Iwapo kwamba alikuwa amekunywa sumu, basi ataadhibiwa kwa kunywa sumu siku ya Kiyama. Iwapo kwamba alijinyonga, ataadhibiwa katika miongoni mwa adhabu zake ni adhabu za kujinyonga, atakuwa anafanya na jinyonga. Iwapo kwamba alijipiga kisu, alijipiga bunduki, hata miongoni mwa adhabu atakazozipata ni adhabu za kujichoma na kujipiga bunduki kwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtu aepuke sana, ni hatari sana swala hili la kujimalizia umri, kujisababishia kifo, na inapelekea kwamba mtu awe katika hatari sana ya hata kuja kuweza kupoteza imani yake. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana, tuchukue tahadhari sana, mtu asifikwe na mahala ambapo kwamba amepata na mitihani. Kinachotakikana subira na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsahilishie. Swala lake la pili kwa kweli tumeshindwa kupata undani wake, ukamilifu wake. Tunamtaka marais tukutane naye katika kipindi chingine aweze kutufafanulia zaidi swali lake la pili. Mpaka tukapokutana tena siku ya Jumatano panapo majaliwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi chingine cha Uliza Ujibiwe. Ni ndugu yako Ibrahim Ghulam na kuaga kwa kusema subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako